Nataka kuongea juu ya former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alirule Kenya kutoka 2013 hadi 2022. Na Uhuru Kenyatta tulikuwa tunasema ni mtu mbaya, lakini kulingana na mimi naweza sema Uhuru Kenyatta alijaribu, yani alifanya at least. Juu Uhuru Kenyatta hata saa hii ukiangalia vitu alifanya, maovu yenye alifanya na maovu yenye imefanyika huu wakati wa Kasongo, yani Kasongo sijui ni triple, sijui niseme aje. Yani wakati Uhuru Kenyatta after kukuwa president for 2 terms, sijui watu wangapi walikufa, I don't know, 70 people. Lakini Kasongo amekuwa for 2 years watu elfu sijui ngapi wamekufa. Sasa Uhuru Kenyatta, acha nikwambie, mimi kama Janeko 254, mimi uongozi wako ilinibamba at least. Siwezi sema ilikuwa mzuri sana juu hata wewe kuna mahali naweza kukukosoa. Wakati wako pia watu walikuwa wanauawa na Matiang'i, Fred Matiang'i alikuwa anakuja anatuambia ati sijui watu hawajauawa, watu wenye wameuawa ni wezi, sijui nini, sijui nini. So na wakati wako watu walikuwa wanauawa pia. Na wakati wako ndio Kimani Ichung'wah amesema hapa juzi ati wakati wako watu walikuwa wanauawa wanaenda kutupwa River Yala. In fact wewe wakati wako dumping site ya watu wameuawa ilikuwa River Yala, lakini dumping site ya Kasongo ni Kware. Sasa wewe pia ulikuwa president, lakini siwezi kusifu sana pia juu mtu pia akisifiwa sana, mgema akisifiwa huenda akaongeza maji kwa pombe. Sasa wewe acha nikwambie, jana nimeona venye uliongea kwa matanga huko Gatundu. Ulisema ya kwamba sisi maGen Z tufanye kazi yetu, tupiganie haki yetu, sijui tupiganie watu wasishikwe, sijui nini. Unajua Uhuru Kenyatta, wewe sikuelewi vizuri sana. Juu kama wewe ni president, ulikuwa president for 2 terms na huwezi jua siri yenye iko kwa serikali, na hata kama unajua wewe umenyamaza. Umesema vizuri ati ulikuwa umenyamaza sana, lakini sasa jana ukaongea. Na kenye uliongea ulisema ati sisi kama Gen Z tuendelee kufight for our rights, tuendelee sijui kupigana watu wasishikwe, sijui nini. Kama wewe ni Uhuru Kenyatta, ulikuwa kwa president for 2 terms, kwa nini huwezi tusaidia? Kwa nini hata huwezi fuatilia watu wenye wanakuwa abducted, ujue kina nani wana abduct hao watu na utushike hao watu, hata kama ni kunyonga tunyonge, hata kama ni kusalimia tusalimie. Wewe ulikuwa president for 2 terms. Ulikuwa president. Na hata hii kura ya 2022 venye Raila aliibiwa. Kama ungekuwa tu mtu mzuri wewe Uhuru Kenyatta, wewe ndio nakuongelesha. Kama ungekuwa mtu mzuri ungesaidia Raila na Raila angechukua hii kiti. Wewe Uhuru Kenyatta umekuwa kutuambia tu kitu na unajua unaongeanga tu lakini hukwangi serious sana. Alafu kitu ikishafanyika ndio unaanza kutuambia ati sijui nilikuwa nimewawarn sijui nini. Lakini wewe ungekuwa tu mtu mzuri, ungekuwa unatuambia ati citizens fuateni hii njia, na sisi tungekuwa tunafuata hiyo njia. Lakini wewe unakuja unatuambia ati sijui nini, mara una support Ruto, mara sasa unatuambia ati tuendelee kufight for our rights. Unataka tukufe? Mnataka tukufe ndio mfurahie? Mnataka tukufe? Na government ya Kenya wanataka damu kiasi gani? Mnataka damu kiasi gani? Mimi kama Janeko mimi naweza jitolea, naweza enda donation. Na mwache kuua watu. Mimi naweza enda donation kama mnataka hata damu kiasi gani, ama Fanta lita ama nini, naweza enda donation nitoe damu. Lakini mwache kutuua. Uhuru Kenyatta, wewe unakujanga unatuambia kitu, unatuambia kama jokes, alafu hiyo kitu ikishafanyika ndio unakuja kutuambia ati sasa tukiregret, ndio unakuja unatuambia ati sijui nini. Unatuambia tu vizuri ati huyu jamaa ni mwizi. Na wewe ndio ulikuwa unajua huyu jamaa. Kama ungekuwa tu mtu mzuri, ungefight hadi huyu jamaa asikuwe kwa kiti. Lakini sasa wewe ulingoja huyu jamaa akakuwa kwa kiti, juzi tena umekuja ukasalimiana na yeye, unatuonyesha nini sasa? Kama juzi umekuja kusalimiana na yeye mkakuwa kitu kimoja, sasa tena unakuja unatuambia ati tupiganie haki yetu, na hata hajamaliza 1 week, na wewe pia unaona venye watu wanauawa, watu wanashikwa, watu wanauawa. Unataka tuuawe ndio ufurahie? Unataka tuuawe ama kuna deal mnapiga na Ruto? Kuna deal mnapiga na Ruto? Wakati Gachagua alikuwa anatolewa anatolewa kwa kiti ya deputy president, ulinyamaza, hakuna kitu ulisema. Na Gachagua ni mtu wenu, Mkikuyu wenu. Unaacha mtu mama anawekwa hapo, mtu mwenye hata hana sauti, hata hawezi bweka. Unadhani Ruto ni mjinga? Wakati Ruto alikuwa anataka Gachagua atolewe, aweke Kithure Kindiki hapo. Unadhani Ruto ni mjinga? Kithure Kindiki ni mtu mwenye hata mimi naweza ambia kitu na nafuatilia na follow. Naweza mwambia usitumie hicho, enda uende ukunye kwa takataka huko, naenda akunye huko. Kithure Kindiki ni nani? Ulinyamaza. Kijana wenu alikuwa anateswa na umenyamaza. Sasa hiyo unatuambia tupiganie haki yetu. Tutapigania haki yetu aje? Uhuru Kenyatta. This thing is not good bwana. Hatufurahii venye Kenya inakuwa ruled. Hatujafurahia hata kidogo. Hata Moi before akufe, Moi bado alikuwa na sauti. Moi bado alikuwa anaongea. Kitu ikiwa mbaya Moi alikuwa anaongea. Lakini wewe umenyamaza. Unangoja tukishauawa, tukishakuwa abducted, unakuja kutuambia tuendelee kupigania haki zetu. Na unajua tu vizuri huyu jamaa ni muuaji. Tukipigania haki zetu anatushika huku, anatuua. Watu wengine wanapatikana kwa watu wengine wanatupwa hadi kwa damu. Na mmenyamaza. Kwani Kenya inaelekea wapi? Nyinyi ndio ma leaders wenye wanakuja kutuomba kura kama wananyenyekea. Are you the same same leaders wenye watakuja 2027 kutuomba kura? Na Wakenya sahi tumejanjaruka. Kama unajua wewe ni MP hapo, wewe ni kiongozi hapo na bado tunataka kura yetu. Ni sisi ndio tuko na kura. Wewe unakuja kutuomba. Lakini sasa mmetuonyesha the true colors. Hii ni akili. Hii ni akili. Na hii akili huwa ina download vitu na vitu ziko hapa. Vitu zote ziko hapa. Wenye maGen Z wameuawa, hadi mimi. Hii ni mkono. Hii ni mkono yangu ilishutiwa kwa maandamano ya Gen Z. Hii ni mkono. Siwezi sahau. Kitu kama hii siwezi sahau. Siwezi sahau. Hata unikujie na nini, unikujie na nini, siwezi sahau. Hata unikujie na pesa, siwezi sahau. Wakenya tukue macho. Hao watu wanangoja 2027 ifike ndio wakuje watu blackmail na pesa, wanatupea pesa handout nini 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 ndio warudi hapo. Na acha niwaambie, mkifanya mistake, hao watu wenye wametu abduct warudi tena, sasa watatuua wote. Watatuua wote. So Wakenya tukue macho. Tusilale kwa class. Unajua huwa tunawaambia kila siku, mkuwe macho. Hatufai kulala kwa class. Hizi ndio tunaona, ni sisi ndio tunaumia, ni raia ndio wanaumia. Hao watu wanacheka huko. Hao politics is a dirty game. Unaweza fikiria mtu anakuambia kitu sahi na ikifika usiku wako na huyo mtu mwenye anakuambia nini? Utusi ama huyo mtu mwenye anakuambia ni mbaya. Unaweza kuta huyu Kenyatta jana anatuambia ati tupiganie haki na huko Ruto anamwambia ambia watu waende wapiganie haki ndio niwapate vizuri ni wapige. Wewe Uhuru Kenyatta, kama wewe ni mtu mzuri, kama wewe ni president mwenye tulikuwa tunajua, tusaidie abduction iishe. Watu waache kuabductiwa, watu waache kupigwa, watu waache kuuawa. Kama wewe ni president mwenye nilikuwa najua, ongea. Acha kunyamaza ati ndio ukuje useme ati nimenyamaza sana. Umenyamaza sana kwani mdomo yako imeenda wapi? Kama wewe ulikuwa president for 2 terms, unaweza sema kitu mtu asikie. Ongea, wacha kunyamaza. Kwani wewe ni mama, unaogopa nani hii Kenya? Kwani wewe si mwanaume? Ongea, ambia Ruto ukweli vile Wajackoyah aliambia Raila ukweli huko. Wajackoyah alimwambia Raila aende aambie Ruto watoto wa maGen Z waache kuabductiwa. Wewe pia ongea, ambia Ruto face to face, wacha kuabduct watu, wacha kuua watu, wacha kupandisha bei ya unga, wacha kuibia Wakenya, wacha kutenga tenga. Wacheni kutupima akili bwana. Hati kitu ikishafanyika ndio mnakuja baadaye mnatuambia ati sijui nilikuwa nimenyamaza. Unanyamazia nani? Unanyamazia nini? Sisi sio mabibi zenu bwana. Sisi ni Wakenya na Kenya ni Marwa by Thorn. Don't be stupid bwana. Ongea, ongea usikike. Asanteni sana.